E bwana, vitu vingi vinazidi kuhappen katika ulimwengu wa kimtandao zaidi, na Hot Data 24 imekuwa ikifanya jitihada za kuweza kukufikishia moja kwa moja na uweze kujua vitu gani ambavyo vimekuwa vikihappen kila siku. Na siku ya leo bwana, tumekuja na kitu cha tofauti zaidi ambacho of course watu wengi watakuwa excited kuweza kukisikiliza, lakini pia kimeshaanza ku make headline katika upande wa social medias, kwa sababu huko ndiko ambako wasanii wengi wamekuwa wakitumia creativity mbalimbali kuweza kutengeneza content kutokana na lifestyle yao inavyoenda, lakini pia kuzidi ku create ile fan base ambayo inaweza ikawaendelezea kutengeneza kipato kikubwa sana, kwa sababu wakiwa na fan base kubwa ndipo ambapo hata kwenye shows wana uwezo wa kujaza sana na kupata pia pesa nyingi sana, hata price zao pia zinaweza kuwa juu zaidi kuliko kipande cha zamani kidogo. That's why tumekuwa tukiona kwamba artists right now wamekuwa wakirange out bei zao kwamba ili promoter aweze kumpata basi kiasi fulani hivi kitakuwa kinafaa, na promoter anapima uzito wa msanii, anaona kweli bwana, kwa uzito huu basi hiyo pesa itamlipa na kuweza kumrejeshea mara mbili mara tatu. That's why wanaingia kazini na wanafanya. So artist wengi pindi ambapo wanakuwa na drop out songs, kwa sababu tuko hapo kipindi cha likizo and right now tumeweza ku come back, so obvious magoma anazidi kulipuka siku hadi siku. Tumeweza kuona sasa hivi goma jingine limeweza kulipuka mtaani na linazidi kutrend zaidi ambalo Zuchu ameweza kuliachia Romeo, ambaye ameweza kufanya na mnyama mkali Darassa, ambalo linaendelea kufanya vizuri zaidi, na hili ndilo ambalo limeweza kusababisha kuibua kitu kikubwa sana baada ya Zuchu kuweza kuonekana kwamba ngoma ya Romeo imeweza kumdatisha sana, na haswa katika vesi ambazo amekuwa akipita yeye, lakini pia na vesi ambazo amepita Darassa, kwa sababu zimeibua gumzo zaidi na kumfanya pia bwana aweze kuyamwaga mambo mengi sana hadharani, na mwisho wa siku watu wengi kujiuliza kwamba ni nini ambacho kimepelekea, aidha ndo mapenzi ambayo anakuwa anayapata motomoto ameshindwa kujicontrol zile feelings na kuweza kujidhalilisha hadharani, au ni vitu fulani vigani ambavyo vimesababisha. So vimeacha maswali mengi sana kwa watu wengi na kuwafanya pia hata mashabiki wenyewe kuweza kuona kwamba ni nini ambacho kimeweza ku happen haswa kwa Zuchu. Huenda labda feelings sometimes zile mtu akiwepo yupo katika deep in love anaweza kafanya vitu ambavyo of course vikaleta madhara makubwa, au sometimes pia mtu akiwa be affected sana na mapenzi katika negative way, obvious naye anakuwepo yupo katika feelings ambazo of course kuzicontrol inakuwa ni ngumu sana. Basi ndicho ambacho kimeweza kutokea baada ya Zuchu kuweza kuingia live siku ya jana na kuweza kufanya jambo ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. E bwana, hii imeweza kushika tamu sana, video kubwa ambayo imeweza kuangaliwa na watu wengi na right now inazidi kuelekea on trending zaidi, yani kushika hatamu ni baada tu ya ngoma ya Romeo kuweza ku be dropped, nikimaanisha ngoma ya Zuchu na Darassa kuweza kuachiwa, ambayo of course imezungumzia mapenzi, na kama wengi tunavyojua kwamba Romeo bwana na Juliet ni story ambayo ni toka miaka ya zamani zaidi, ambao watu hawa wanawakilisha mapenzi kwa asilimia kubwa sana, kwamba hawa watu bwana walikubali kufa, kila mmoja alikubali kufa kwa ajili ya upendo ambao alikuwa amempenda mwenzie kwa namna moja au nyingine. So ile story bwana imeonekana kwamba imekuwa na ujumbe mkubwa sana haswa kwa Zuchu na kuweza kumfanya pia aweze kufeel ile ngoma ambayo amekuwa akiimba. That's why hata siku ya jana pia akaweza kupost picha ya Diamond Platnumz, lakini pia akaweka hashtag ya ngoma ambayo ilikuwa anaimba pale, basi ni ya Romeo and Juliet ambayo ameweza kufanya na Darassa na hiyo pia ikaleta picture kuonesha kwamba basi yupo katika dimbwi la mapenzi mazito zaidi kwa Diamond Platnumz, na mwisho wa siku mapenzi ambayo amekuwa akipewa na Diamond Platnumz basi amekuwa akiexcel na akizidi kumchanganya zaidi. So pindi ambapo hata alipoingia live basi alikuwepo ni mtu ambaye Yupo katika dunia nyingine. So vitu ambavyo alikuwa anavifanya ndo ambavyo vikaweza ku make headline na kutrend sana na watu wengi wakaweza kushangaza sana kwamba Zuchu bwana, hichi kitu anachokifanya ni kitu gani? Kwa sababu hawakutarajia watu kukutana na vitu kama vile, lakini ile ni feelings na upendo mkubwa ambao yeye alikuwa na ufeel kipindi anaimba ngoma ile pale, kutokana na vitu ambavyo anakuwa na recall kwamba anatreatiwa vizuri, anapewa careness nzuri, amewekwa first priority. Kila kitu ambacho anafanyiwa basi kwake kimekuwa kama ni blessing na amekuwa akikifurahia kwa asilimia kubwa sana. So obvious vitu vyote alikuwa akivijumlisha pale, anajikuta yupo katika kama dunia nyingine zaidi. That's why ngoma ya Romeo imekuwa ni ngoma nzuri sana kwake na imekuwa ni ngoma ambayo ni ya kiutofauti sana kwake na imekuwa na vibe ambayo la kiutofauti sana kwake. That's why ameweza kufanya vitu kama hivyo, lakini pia ameweza kuonesha kwenye video hile bwana, baadhi ya shanga nini ambazo amekuwa akizivaa. So kwa custom na culture zetu tumekuwa tukitafsiri sometimes vibaya kwamba okay, kuvaa shanga kiunoni, lakini pia kuvaa vikuku ni custom fulani hivi ambazo zinaonyesha uuni, biashara fulani hivi ambayo inakuwa inafanyika, lakini ni custom ambayo imetoka India. So hivi vitu vyote bwana Zuchu akaamua kuvifunguka pale, kwa sababu watu wengi bwana wakaanza kudoubt kwamba Zuchu, kumbe naona unavaa shanga, unavaa hiki, unavaa hiki. So bwana ikazua mjadala ambao ukawa ni mkubwa sana. So yeye mwenyewe akaamua kutoa elimu kuhusiana na vitu kama hivyo kwamba yeye mwenyewe ni artist, lakini hizi ni culture ambazo of course tunazichukua kutoka India, na tafsiri yenu ambayo mmekuwa mkiiweka haswa mtaani, basi ndio ambayo inakuwa inafanya pia watu waonekane kwamba wanafanya business ambazo zinakuwa sio. Lakini guess what, hamna kitu kingine ambacho kinakuwa kinaendelea ambacho ni kibaya zaidi katika upande wa uvaaji kama huo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Imekuwa ni mapokezi ambayo ya kushtusha kidogo hasa kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba watu walianza kumtumia baadhi ya videos zikiwa zinamuonesha vile Zuchu na vitu kama hivyo, so kidogo ikampa doubt na kuweza kumfanya pia aweze kushangaa kwamba what's happening na ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea, kwa sababu wenye mwenyewe hakuwepo katika eneo kama hilo, lakini kitu ambacho alikuwa anajua ni kwamba ni sehemu ambayo Zuchu huwa anaitumia kutaka kupromote ngoma yake ili izidi kufika kwa watu wengi na kwenda viral zaidi. So kufanya kitu kama kile kikuwa ni eneo la kuweza kupromote, lakini vitendo ambavyo vilikuwa vinaendelea sometimes ni katika namna ya kuweza kuattract kutokana na yule ni artist pia na anabuni creativity mbalimbali ili kuweza kulishika market yake. So kwa Diamond Platnumz ilimpa doubt kwa mara ya kwanza, lakini baada tu kuja kumsikiliza Zuchu nini anakielezea, basi obvious akaweza kusort out na kuweza kusolve, kwa sababu hahitaji kuweza kutoa mwanya tena au kuweza kuingia katika migogoro mizito na watu wengine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.